Shalom shalomu, watu wa Mungu. Mungu amenipa neema nizidi kukufundisha na kukuelekeza mambo ambayo Bwana Yesu anakuwa anahitaji kwenye maisha yako, usikose. Na leo ametupa neema tukufundishe mambo 11. Haya ndo yanafanya uachwe na mpenzi wako au mwanandoa. Ni kwenye uchumba una tabia ya kuachwa achwa, au ni ndani ya ndoa unaelekea kuachwa au umeachwa au umepewa taraka. Haya huwa yanawafanya watu wengi waachwe, na kama haujaachwa au unaelekea kuvunja ndoa yako, basi yajue haya ili uweze kuiokoa. Na kama ni uchumba wako unataka kuvunjika, zingatia haya. Na kama umevunjika pia tutakufundisha na tuna vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia. Sasa leo tunataka haya mambo yazingatie. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume, aliwaumba waje wawe kitu kimoja, waoane ili waishi maisha ya furaha. Na maandiko anasema kwamba ajipatiaye mwanamke ajipatia kitu chema na apata kibali mbele za Mungu. Lakini maandiko pia anasema kwenye kitabu cha Mithali kinasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Lakini pia maandiko anasema kwamba na mwanaume atamwacha baba na mama, ataambatana na mkeo, atakuwa kitu kimoja. Sasa leo nataka nikufundishe rafiki yangu haya, kama unayafanya kwa mpenzi au kwenye ndoa, hakikisha unayaacha, kwani yatavunja au ndo yamefanya watu wengi wanaachwa. Cha kwanza ni ulevi kwake. Ukiwa ni mlevi wa mapenzi au ukalewa kwa mme wako, mke wako au mchumba wako, Mungu atakasirika. Ulevi wako uwe kwa Mungu tu, moyo wako uwe kwa Mungu tu, fahamu zako na akili zako zitekwe na kulewa na kuchanganyikiwa kwa Mungu tu. Mamilioni ya watu wako tayari wamwache Mungu kwa ajili ya mapenzi, wako tayari wamwasi Mungu kwa ajili ya mapenzi. Ukiwa umefika hiyo level, jua umetengeneza connection ya giza na kuondoa neema ya Mungu ndani yako. Kitu cha pili ni uadui wako na Mungu. Upo kwenye mapenzi, kwa sababu ya mapenzi umekuwa adui wa Mungu. Umemwasi Mungu, umeanza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Umeshangaa unazini, unashangaa mpo ndani ya ndoa, unaruhusu kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Mmeishi maisha yasiyofaa kabisa na mambo yasiyompendeza Mungu. Mmekuwa walevi, mmekuwa wazinifu, umekuwa mwangaji. Unashangaa muda mwingine unamloga mwenzi wako ili akupende, au unashangaa ni kwenye uchumba, unashangaa unazini na huyu, unazini na huyu, unazini na huyu, alafu unategemea baraka za Mungu. Kumbuka, unapoanza uadui na Mungu kwa matendo yako machafu, unatengeneza uadui wa kudumu, na roho chafu zitakuandama, na neema ya Mungu itaondoka, neema ya ndoa itaondoka, na neema ya mchumba sahihi itaondoka. Lakini kitu cha tatu ni utegemezi. Umekuwa ni tegemezi, ni ndani ya uchumba. Umekuwa ni mtu ambaye sasa mchumba wako umeanza kumwona kama baba yako au mama yako. Unahitaji ndo akusaidie. Umeshakuwa kero kwake. Mwisho atakuchoka, mwisho atakununua, mwisho na atakuacha. Lakini kitu cha nne, umekuwa ni polisi au mgambo wa mwenzi wako. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Ulikuwa unafanya nini? Angalia, umetoka na huyu, simu hii ni ya nani? Mbona imekuwa 1 2 3? Ndugu, kwa nini usiende ukasomea mgambo au ukaacha ukaenda polisi ukachukua hata ukanari? Maisha ya watu wengi kwa sababu ya kuwa kero kwa waume zao na wake zao au wachumba wao, wameachwa. Kumbuka, kila mwanadamu duniani anahitaji uhuru, anahitaji nafasi, anahitaji kuwa na fikra za utulivu. Unapogeuka kuwa ni kero, mwisho wa mwisho utahisi kama unamvuta akupende, lakini kumbe unamfanya akuchukie na kuone kero, na mwisho wa mwisho atakuacha. Lakini kitu cha tano, lawama na kero. Umekuwa ni mtu wa kulaumu laumu kila kitu. Mara kikombe kimevunjika, lawama. Kiberiti kimeanguka kwenye maji, lawama. Umekuwa ni mtu ambaye ni kero na lawama zilizopitiliza. Kumbuka, lawama na kero huwa zinamfanya au tunaziita ni wapanda farasi wa mawasiliano kwenye mapenzi au kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Ina maana kero inamfanya mtu Aanze kukuona kama adui, aanze kuona anakosa uhuru na amani, aanze kuona ni kama unamwendesha, aanze kuona. Kumbuka mwanadamu by nature ana kiburi cha asili, ana majivuno ya asili, anataka atawale, anataka yeye anachokiamua ndo hicho hicho. Sasa unapoanza kumlaumu mwanadamu, utaanza kumfanya kama sasa akuone adui na kuone kero. Lakini kitu cha sita ni mawasiliano finyu au mawasiliano yaliyopitiliza. Ukiwa ni mtu hauwasiliani kama mwenzako anavyowasiliana, au mawasiliano yako yamepitiliza, unapiga simu 10, yeye mwenzako amepiga 2 tu, au unashangaa wewe unapiga 1, yeye anapiga 10. Sasa kumbuka, mahusiano nishasema, au ndoa ni kama kampuni ambayo inahitaji uwekezaji sawa wa watu sawa, wenye maono sawa na wenye mipango sawa. Unapoenda kinyume na hilo, mwisho wa mwisho ni kilio na kusaga meno. Lakini kitu cha saba ni kukosa focus, ndoto na maono. Mamilioni ya watu sasa akili zao zipo kwenye mapenzi, zipo kwenye hisia. Kumbuka hapa duniani hujaumbwa kwa ajili ya tendo la ndoa au mapenzi. Mapenzi yapo ni mazuri, lakini mapenzi yanayoenda kinyume na maono ya Mungu kwenye maisha, huo ni ulevi na huo ni ufedhuri. Maisha ya mwanadamu yeyote duniani lazima ujifunze kuwa na ndoto, jifunze kuwa na maono, jifunze kuwa na focus. Ukiendekeza mapenzi tu kama chakula, mwisho wa mwisho utavimbiwa, na mwisho wa mwisho utakosa kupumua, na mwisho wa mwisho utateketea. Lakini kitu cha nane, unapanda gari lisilo sahihi, usilojua linaenda wapi. Mamilioni ya wachumba leo wana wachumba ambao hawaeleweki. Mchumba ambaye haeleweki ndiye ambao wale tunawakimbilia. Hemu angalia, ni mchumba ambaye anakuja na kupotea, ni mchumba ambaye anakudharau, ni mchumba ambaye anakudhalilisha, ni mchumba ambaye anataka umzalie mtoto na hataki kukuoa, ni mchumba ambaye anataka tendo la ndoa nje ya ndoa na hayuko tayari kukuoa, ni mchumba ambaye hajawahi kuweka wazi kwamba atakuoa lini au utaolewa kwake lini au mtaoana lini. Ni mchumba ambaye siku zote kwenye maisha yake muda mwingine anakudhalilisha na kukudharau. Lakini leo wewe umeachilia moyo, unampigania kama huna akili nzuri. Umemwona ni kama kitu cha thamani sana kwenye maisha, lakini yeye anakuona kama takataka na matope. Kumbuka maisha ya duniani hapa, na wewe una thamani rafiki yangu. Unapopenda acha ulevi, anza kutumia akili na ufahamu wa kujua na wewe ni kitu cha thamani na unahitaji kupendwa na kuthaminika. Unapojimwaga bwa bwa bwa, jua mwisho wa mwisho utateseka na kukosa thamani. Hakikisha unawekeza sehemu ambako mnawekeza sawa. Uchumba usiokupa kile unachokihitaji, huo ni uchumba feki na utakupeleka kwenye shimo la hewa. Kubali kupanda gari unalojua linaelekea wapi. Kubali kupanda gari sahihi ili uelekee mahali sahihi. Lakini jambo la tisa, kupoteza mvuto na thamani yako. Umeamua kupoteza mvuto na thamani ya maisha yako. Kwa nini? Ni mtu ambaye sasa hujijali, hujithamini. Ni mtu ambaye unadhalilika na unakubali. Ni mtu ambaye sasa unamkimbiza kama vile umeona kitu cha thamani. Wewe kazi yako ni kumkimbiza. Unampigia simu, ulikuwa wapi, ulikuwa nini, nini, nini. Yeye hana muda wa kukupigia simu, hana muda wa kukwambia anakupenda, hana muda wa kuhusika kwenye mambo yako, hana muda, na muda mwingine anakuona kero na kukudhalilisha. Lakini kwa nini unapoteza mvuto wako? Kumbuka, unapoanza kukiweka kitu mbali, kinatambua thamani yako, na hapo ndipo atajua na wewe ni bora na wewe umeitwa na Mungu. Kumbuka maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako, na pia maandiko yanasema usipokubali kupoteza hutoweza kupata. Hizo ni kanuni ambazo mamilioni ya watu lazima tuzijue ili tutembee na nguvu ile tuliyoipoteza irudi kwenye maisha yetu, na tuwe nyota na watu wanaovutia na wa thamani hapa duniani. Lakini 10, kutojijali, usafi, kauli na maamuzi yako hayafai.
Ni ndani ya ndoa, lakini kufanya usafi wa maisha yako unashindwa. Hujijali, huogi, unatoa harufu mbaya. Huna muda wa kuosha mwili wako, huna muda wa kujali kauli zako, huna muda wa kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Uko kwenye uchumba, unajiachia kama njugu mawe. Rafiki yangu, hayo yote unafanya mambo ambayo yatakudhalilisha rafiki yangu. Lakini 11, kumfuatilia. Umekuwa ni mgambo, unamfuatilia yeye, hana muda yeye akufuatilii, lakini wewe unamfuatilia. Rafiki yangu, kumbuka na wewe unahitaji heshima na thamani. Kumbuka hayo yote unayoyafanya. Muda mwingine unajidhalilisha. Unaporudi kwenye misingi, ukamjua Mungu, ukajua Mungu ni wa thamani ndani yako, ukathamini maisha yako, utakuwa nyota na utaanza kung'ara na utafatwa kila mahali. Na mwisho kabisa, kuonesha unampenda kupitiliza. Unaanza kumwambia kauli hizi, yaani bila wewe mimi siwezi nikaishi, siwezi nikapumua. Ndugu, kabla ya kumpata ulikuwa upumui, na je akiondoka hutopumua? Kwa hiyo kuna vitu unafanya kwenye maisha unahisi kama unaonesha upendo, lakini mwisho wa mwisho unajidhalilisha. Ni ndani ya uchumba, ni ndani ya ndoa. Unapoonesha unampenda kupitiliza mwenzako, ataanza kukudharau, ataanza kukupuuza, ataanza kuona kitu kisicho na thamani. Mwisho wa mwisho ataanza kuendesha kama gari bovu. Nataka nikuombee uanze kujenga thamani ya maisha yako, utambue kusudi la kuumbwa kwako. Mungu aanze kuachilia kibali na mvuto kupitiliza. Roho za tamaa na mawazo mabaya yaondoke. Uache kumzalia mtu ambaye hajakuoa. Uache kujitoa kwa mtu ambaye hana thamani na hajaamua kukuweka ndani. Na ndani ya ndoa utambue thamani ya maisha yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Ondoa kila roho zozote zisizofaa kwenye maisha yake. Mfungulie kibali na mvuto wa hali ya juu. Mpe neema ya ndoa, mpe neema ya kukupenda, mpe neema ya thamani ya kupata mtu sahihi. Ondoa watu wote wasio sahihi na mfungulie watu walio sahihi. Ni ndani ya ndoa, achia roho ya upendo, achia roho ya amani, achia roho ya kurudi katika misingi ya kukujua wewe Mungu na kukupendeza. Na achilia amani, na achilia kibali cha ndoa, na achilia kibali cha mafanikio, na achilia kibali cha kustawi, na achilia kibali cha kutembea katika mvuto na kibali cha hali ya juu cha Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Navunja kila tabia chafu, mawazo machafu ya kutompendeza Mungu. Naomba rehema kwa ajili yako. Mungu akurehemu na kukusamehe maovu yako yote. Urudi kwenye misingi ya kumjua Mungu na kumpendeza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa. Unaweza upige magoti umsujudie mara tatu na umshangilie kwa hali ya juu. Mwambie Yesu asante kwa upendo wako, amani yako na mafanikio yako na kibali chako. Unaweza uhusike kwa namna pekee. Tunapowafundisha mamilioni ya watu tunatumia gharama kubwa sana. Na wewe unaweza uhusike kwa namna ya kuweza kuendeleza mamilioni ya watu wapate taarifa, wazidi kumjua, wazidi kumpenda Mungu, wazidi kufikiwa Injili na utukufu wa Mungu uzidi kuonekana, maarifa ya Mungu yazidi kusambaa, mamilioni ya mamilioni ya watu wazidi kufanya mambo makubwa. Tuweze kwenda live, tuweze kufanya mambo makubwa TV na maredio, ili mamilioni ya watu hata wa vijijini waweze kufikiwa, wakawe nyota na watu wakuu duniani. Mungu nambariki mama huyu, baba huyu, kaka huyu anayeachilia dhabihu yake, anayeachilia sadaka yake, anayeachilia mchango wake wote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye umenipa neema ya kukutumikia, naomba neema yako ikamwangazie, upendo wako ukamwangazie, baraka zako zikamwangazie mama huyu, baba huyu, kijana huyu, pale anapotoa azidishwe mara mia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye chochote kile anachokifanya kizidishwe na kuongezeka. Baraka za mwilini, baraka za rohoni zikamwandame, akapate nguvu ya kushinda vishawishi, Akapate nguvu ya kumshinda shetani na tamaa zake, akapate nguvu ya kushinda dhambi na kila chochote cha giza, akapate nguvu ya kukupenda na kukutumikia, akapate neema iliyopita kawaida. Kila ambacho watu wengine wanahangaika kukipata, kukifanya, yeye akakifanye kirahisi na kifanikiwe kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu, nguvu ya kustawi, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kuwa nyota, nguvu ya kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikakuandame, baraka za Mungu zikakuandame, ushindi wa Kristo ukadumu na wewe, ukawe nyota milele, na Yesu mwanga wake na nyota yake vikakuandame usiku na mchana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Shangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Baada ya hapa, nataka nikuambie, una maji, una mafuta, amsha kwa jina la Yesu na viombea, vitumie. Utapata kibali cha ndoa, utapata kibali cha mahusiano, utapata kibali na utapata ndoa kirahisi. Kila vifungo na ushirikina na uchawi vilivyofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu vitaanguka na vimeanguka. Kila roho chafu zinazokufuatilia ili kuharibu, roho za majini mahaba, roho za kishetani, roho za uadui, roho za kukataliwa, roho za kuumizwa, roho za kutapeliwa, roho za kutumiwa na unaachwa, zote zinaharibiwa leo. Neema ya Kristo, upendo wa Kristo unaingia ndani yako, utakatifu unaingia ndani yako, kupenda neno kunaingia ndani yako, kutembea katika misingi ya kimungu kunaingia ndani yako. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia maji haya na mafuta yaliyoinuliwa, naachilia baraka, baraka za kukupenda, baraka za kumjua Mungu, baraka za kumtumikia Mungu, baraka za kumwabudu Mungu, baraka za kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, baraka za kustawi na kufanikiwa, baraka za ndoa na utajiri, baraka za mafanikio na kibali, baraka za kupata umaarufu, baraka za kuwa kiongozi mkubwa, baraka za baraka, baraka za kuwa mtu mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mashariki umebarikiwa, magharibi umebarikiwa, kaskazini umebarikiwa, kusini umebarikiwa, anga lako limebarikiwa, ardhi yako imebarikiwa, maisha yako utokapo na uingiapo umebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa, hatima yako imebarikiwa. Chochote kile utakachokigusa Mungu atakizidisha na kukifanikisha. Umepokea baraka za mwilini na baraka za rohoni kupitia maji haya na mafuta, vikatumika kama ishara za kuleta miujiza, kuleta maajabu, kuleta uponyaji, kuleta ufungulivu, kuleta neema, kuleta kibali, kufanya mambo makubwa yafanikiwe kirahisi, kupata ndoa kirahisi, kufanikiwa kirahisi, ndoa kupona kirahisi, maisha ya watu kufunguliwa kirahisi na kuwa nyota milele. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza zianguke milele na milele. Baada ya hapa, wewe amini hivyo vifaa tumia, na achilia baraka yako, na achilia baraka, baraka, baraka. Usiache kusapoti. Mungu azidi kukunemesha na kukuzidisha, akufanye nyota milele na milele, akufanye mtu mkuu kila mahali uendapo na utokapo. Baraka za Mungu zisikuache milele na milele, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Unaweza upige magoti, umsujudie, umwabudu. Usiache kutembea katika usafi, usiache kusoma neno, usiache kuabudu, usiache kuomba, usiache kusaidia yatima na wajane, usiache kusapoti kazi ya Mungu popote pale inapokuwa, usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, usiache kuishi maisha ya kuwa na uhakika na kutoogopa chochote. Kumbuka ninavyokufundisha hivi, unapotembea kwa ujasiri, unapotembea kwa imani, unapotembea bila kuogopa, hayo yanakuwa yameshatokea, maana nimeshakuombea na Mungu atakufanikisha. Usiogope chochote, unachohitaji ni kuamini tu na kutembea katika usafi, na Mungu atafanya mambo makubwa kirahisi. Neema ya Mungu ikulinde na utatoa ushuhuda. Ushuhuda wako unaweza kutuma kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya message au kwa njia yoyote, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.